Ningependa kumpongeza au kuwapongeza marais wetu. Marais wetu hawa wamekuwa wakifanya kazi ngumu sana, hasa pale katika kueleza sera za serikali zetu mbili kuhusu uchumi wa bluu. Kwa upande wetu tunatekeleza sera hii kwa vitendo, au kwa wakati mwingine naweza kusema kwamba ni kutekeleza mapinduzi ya Zanzibar kwa vitendo. Kivipi sasa? Kwa sababu Salam Cave sasa hivi ina saidia mambo mbalimbali, kuwapa ajira wananchi mbalimbali wa Tanzania, vile vile kuwapa elimu wananchi au vijana mbalimbali jinsi ya kutumia rasilimali za bahari. Vile vile Salam Cave inaendesha mafunzo mbalimbali ya kuhusiana na uchumi wa bluu, hasa katika upande wa kutumia rasilimali bahari kama mwani, ambao kama tunavyojua kwamba mwani ni kitu muhimu sana kwa health ya binadamu. Kwa mantiki hiyo, kwa hivyo Salam Cave kama yeye inatoa training mbalimbali kama hivi leo. Hebu ningependa kuwaona wale vijana ambao wamepata training karibuni hivi kutokana na hizi production za product za mwani. Wapo karibu hapa, wasimame. Asanteni sana vijana hawa, tunawapa sapoti sana katika kuhakikisha kwamba wanapata taaluma jinsi ya kutumia rasilimali za pwani ambayo ina include mwani. Kwa hivyo wanatengeneza vitu tofauti tofauti, tunawapa mafunzo ya kutengeneza sabuni, tunawapa vile vile lotion na unga wenyewe kuhakikisha kwamba wanajisapoti wenyewe na kuendesha maisha yao kwa vizuri. Salam Cave vile vile ina kama tulivyosema inashiriki katika kuajiri watu mbalimbali katika sekta mbalimbali, ukiachilia na effort za conservation katika eneo letu katika Salam Cave, na vile vile tunatoa ajira sehemu tofauti tofauti kwa kuanzisha project mbalimbali kama supermarket, vitu kama hivyo, ili kuhakikisha kwamba wananchi hawa ambao hawana kazi tunawapata ajira ili kuendesha maisha yao kwa amani. Kama tunavyojua, ningeweka neno kidogo, Oktoba kuna kitu chetu tunafanya hapo. Kwa hivyo ningependa wananchi kwa ujumla wawe makini sana tu kuhakikisha kwamba usalama na amani ya nchi yetu inatekelezwa kwa vitendo. Nchi hii imekuwa katika sehemu kubwa ya kutunza amani barani Afrika. Basi nafikiria ualimu huo ubakie hapa hapa na kuhakikisha kwamba usalama na amani katika nchi yetu kwa uchaguzi ujao.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hatari ya kutoweka baharini viumbe hawa pole sana, yaani kasa, inatugusa sote kwa kina na inachochea mipango yetu Salam Cave na Garden Cave kulinda uwepo wao na kuhakikisha wanakuwa na afya njema na kuwarejesha baharini kama tulivyofanya hapa leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, Salam Cave tunaamini uhifadhi ni wajibu wetu sote. Ulinzi wa kasa na wanyamapori pamoja na mazingira uwe wa kushirikisha jamii yote. Hivyo tunaiomba serikali na wadau wa utalii tushirikiane kwa pamoja kwenye harakati hizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Salam Cave ina malengo na mikakati ifuatayo. Wa kwanza, kutoa elimu ya jamii na wafanyakazi wa eneo hili kuhusu umuhimu wa uhifadhi wa kasa pamoja na mazingira yake kwa ujumla. La pili, kuwekeza katika maeneo mbalimbali. La tatu, kushirikiana na wadau mbalimbali ili kupata rasilimali za kutosha na ushauri wa kitaalam na kuhamasisha wakazi kutumia maeneo yao vizuri katika kuwekeza. La nne, kuwahifadhi na kuwatunza kasa kwa muda na baadaye kuwarejesha baharini kama ambavyo leo tumefanya. Kizimkazi oye! Salam Cave oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio na malengo niliyokwisha yaeleza, tunakabiliwa na changamoto mbalimbali. Changamoto yetu ya kwanza, umeme ni mdogo sana katika shehia yetu na inatuia vigumu kuendesha shughuli zetu kwa ufanisi.
Hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba kuongezewa transformer nyingine kubwa, na sisi kama Salam Cave tuko tayari kuchangia ili kuhakikisha tunatatua changamoto hii. Salam Cave oye! La pili, tunaomba kuboreshewa njia ili watalii wasipate usumbufu wa mavumbi wanapokuja hapa Salam Cave. Yaani tunaomba kuwekewa lami kutoka bandarini hadi hapa tulipo. La tatu, kuwepo na utaratibu maalum utakaoepusha wageni wetu kusimamishwa mara kwa mara njiani wanapokuwa wanakuja hapa. Hii itaepusha usumbufu na malalamiko kutoka kwa wageni wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kumalizia, napenda kutoa shukurani zangu za dhati na kuwapongeza sana waandaaji wa siku hii ya leo, ikiwa ni pamoja na wewe mgeni rasmi, wageni waalikwa, wananchi wote mliohudhuria. Mwenyezi Mungu awarejeshe nyumbani salama kama ambavyo amewaleta. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Kizimkazi, Mungu ibariki Salam Cave. Asanteni sana kwa kunisikiliza.